But kulingana na mi inakuanga ni pesa ndio huwa zinanituma niende nje.
Kwa hivyo ungependa mwanaume kama anakutongoza akuwa kuna pesa kiasi gani ama kuwa akifanya kazi na mlipa mshahara gani?
Yeah. Hakuna pesa mingi yani, like akishapata hiyo mshahara ananiletea mwanzo, tunaenda tunajivinjari.
Ehe. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Roslyn Wambui.
Eh. So maamuzi ya rais kumteua Kindiki kama kuwa naibu wake, hiyo maamuzi wewe unayonaje kama mwananchi wa kawaida?
Yes. Ninaikataa.
Eh.
Yes.
Kwa nini unaikataa?
Juu alisaidiana na nani Riggy G hadi ile time ambayo alipata kiti, so angemchagua huyo Kindiki, wangeendelea tu hadi 2027, like vile naye alikuwa na Uhuru, so Uhuru alimuvumilia tu hadi vile walimalizana.
Gachagua? 27. Eh.
Yes, ingekuwa hivyo.
Wewe unafikiria kuna agenda huenda iko behind kung'atuliwa mamlakani Gachagua? Kuna hidden agendas ama unaonaje?
Yeah, ndio juu hawakusema, walimharakishia kumtoa.
Eh. Eh.
Yes.
O ama kusema kwamba watu wa mlima, watu wa mlima, watu wa mlima. Unafikiria hiyo ni chanzo ya kung'olewa mamlakani ama ni kitu mbaya alifanya kuunganisha watu wa mlima?
Ndio, hadi na mimi pia nimesikia eti alikuwa anawasifia huyu hao huyo na huko, so naye pia shida yake alianza ukabila. Yes.
So hiyo inatosha kumng'oa mamlakani kiwewe ama?
Mi sijakubali.
Eh.
Yes.
Sasa una expect nini sasa? Leo hii ni siku ambayo Kindiki amekuwa sworn in as the deputy president of the Republic of Kenya.
Yeah. Yeah.
Una expect nini from the two, the president and the deputy president?
Ah, kama hao wameshaamua kuchaguana, wacha tu hao wafanye kazi. Yes.
Expectation, unataka wafanye nini kama mwananchi wa kawaida?
Wafanye kazi. Yes.
Kwa hii miaka mbili, kama wewe mwananchi wa kawaida, kwa hii miaka 2 unafikiria rais na deputy wake wamefanya nini yenye unasema hii itafanya Kenya isonge mbele?
Ni hivyo tu. Eh, mi sijaona jamani. Mi sijaona hapo, sijaona chochote.
Hauja feel kitu wamefanya? President anasimama kwa nini kwa high places anasema tumetenga, tumefanya. Hujaona wametenga, wametengeneza barabara nini?
Ikija mi kwa zile mambo za watu wa kura, hiyo mi huwanga naachia wazazi.
Eh. Eh.
Yes.
Okay. Okay, now niko na swali lingine rahisi. Wewe uko miaka ngapi?
19.
19. Are you una date?
Yeah.
Au ama umeolewa?
Ah, I'm dating.
Eh, you are dating. Ni challenges gani unapitia kwa maisha ya dating?
Sijaona. Maybe tu basi mi mwenyewe tu nikuwe shida race, but mi sijaona nikifanyia itanibo.
Eh. Kati ya mwanaume na aseme binti, si ndio?
Eh.
Nani huwa anachiti sana?
Wanawake sisi.
Ndio mna
Mwanaume, mwanaume, mwanaume. Hapo nimetoa mwanaume.
Yaani nyinyi mnachiti sana kuliko wanaume.
Yes.
Kwa nini?
Juu mwanamke ni mtu ambaye ana mahitaji yake na saa like yule mwanaume kama ninaye haezi nunua viatu, itanibidi nimfuate yule ambaye ana pesa anunue.
Ehe. Huwezi fanya kazi ukajinunulia viatu mwenyewe.
What about kama hiyo mshahara inakaa sana ndio nipate?
Eh.
What about kama niko jobless?
Kwa chanzo cha kusema kitendo cha ndoa kama haridhishi, pia ni chanzo ambacho kinaweza mwanamke akatoka nje ya ndoa.
Yes. Ano, kulingana na mimi hiyo haiwezi kosa juu hadi na mimi pia siipendi.
Eh? Eh. Eh.
Mi napenda tu kung'ara peke yake.
Eh. Na mbona wale ambao ni matajiri bado wanatafuta gateman ama wako na pesa, wako na kila kitu lakini bado wanaenda nje? Ni chanzo ni gani?
Ah, mi hapo hivyo sijajua lakini juu wanasemanga eti kushiriki ngono ndio ambayo itakosi watu waanze kutoka nje, but kulingana na mi inakuanga ni pesa ndio huwa zinanituma niende nje.
Yeah. Kwa hivyo ungependa mwanaume kama anakutongoza akuwa kuna pesa kiasi gani ama kuwa akifanya kazi na mlipa mshahara gani?
Yeah. Hakuna pesa mingi yani, like Akishapata hiyo mshahara, ananiletea mwanzo, tunaenda tunajivinjari.
Ehe.
Anabuy vitu zote zenye ambazo nahitaji. Yes.
Ni vizuri mwanamke ama mwanaume kuleta mshahara na kuambia mimi mshahara yangu ndio hii baby, tupange, ama ni vizuri pia ajiwekee?
Ni vizuri juu hiyo ndio sasa ni upendo. Than akishaficha hivyo, naye pia hizo pesa zitamtuma aanze kuwa cheater. Yes, so ni
Na mshahara yako ni vizuri kuileta pia kama mwanamke. Nasema baby, mimi nimepata 20,000 zangu ndo hizi, tuzipangie.
nakataa. Kwa nini? Pesa za mwanamke ni za mwanamke. Yes, hizo ni za mapambo.
Yes.
Na
Za mwanaume ndio za kila, ni zake na za mwanamke.
za boma.
Yes.
Kwa hivyo pesa za mwanamke zibaki.
Za mwanamke.
Na mbona mlisema kwamba sisi tumekuja tumekuwa kitu moja? Kwa hivyo hiyo sio haki yani. Ama ni uongo?
Hapana, hiyo ni ukweli. Yeah, but ikifika kwa mambo na pesa, mi pesa zangu in fact haziwezi buy food. Yeah.
So ni vipi mwanamke anafaa kusupport mwanaume kuendelea?
I think tu ni kwa advice peke yake.
So pengine mawaidha.
Yeah.
Lakini kifedha kama ameenda biashara yake imeenda chini, msupport, mwambie baby nilikuwa na 50,000 nimesave, nimekupatia 20.
Jua at once mwanaume ameshapewa pesa, huwa anaangalia wanawake wengine nje.
Yes.
Mi sasa siwezi mpa.
Kwa hivyo okay, sawa.
Siwezi.
Mwanamke anafaa, asema msichana anafaa kuolewa akiwa miaka ngapi?
Msichana, we, hebu tuseme like 25 years.
Akiwa 25. Na apate mtoto, unafaa kuchukua muda gani alafu upate mtoto na huyu mwanaume?
Hiyo sasa ni agreement.
Kwa hivyo yeye akiamua tu ukifika,
Hapana. Eti, hiyo haiwezekani.
ni vizuri kufanya ngono kabla hujaolewa.
Hapana. Yes.
So ukuwe bikira mpaka muende kwa nyumba.
Eh.
Okay.
Eh.
Mwanaume anafaa kukua na nini ili atoshe kuwa mwanaume wa kuoa?
Eh. Akuwe na nyumba yake personal.
Kwao. Ama huku Nairobi.
Kwao. Yes.
Kuwe na nyumba,
Yes. Awe na job mwanzo na pia awe na akili.
kazi, awe na akili. Na mwanamke anafaa kuwa na akuwe 25 years.
Na akuwe pia naye na akili. Ikiwezekana pia awe na tabia nzuri.
Ikiwezekana. Kwa wakati mwingine iwezekana.
Sawa.
Okay. Ni advice gani unapea mtu ambaye hajaingia kwa ndoa?
So mwenyewe sijaoleka.
Sasa si tunasema mwenye hajaingia, sio hujaingia.
Eh. Tujiweke tu vizuri.
Kujiweka vizuri ni nini?
Kisha ya ndoa pia nayo ina challenges. Utamkuta like mwingine anataka akupige, akunyime chakula.
Huenda hana pesa, si utamvumilia.
Hadi hapana. Huyo akae huko.
So ukifika kwa ndoa upate mwanaume hana pesa, unamwacha alafu okay.
Ndio, namwacha.
Okay.
Eh, namtaka yule
So unasema kabla msichana hajaolewa, nini anafaa kuzingatia? Yaani advice yenye unafaa kumpea number 1 amesema?
kabla hajaolewa yuko nyumbani.
Yes. Ajiweke vizuri, ajiheshimu, Kwa hivyo asifanye ngono ovyo ovyo.
Ajiheshimu mwili wake. Yes. Yes, na hata pia asijaribu.
Okay, Wewe ni okay, ni swali tu. Unaweza amua wewe ni bikira.
Hai, mamangu ataniona.
So useme tu.
Ile we ile ni sasa.
Hapana, mi nimekataa. Mi si bikira juu hadi na mi pia na mtoto.
Wewe sio bikira. Okay, sawa.
Sasa
Okay, sawa. Okay, according to experience ya mzazi, si ndio?
Eh.
Unaona ni challenge gani kubwa wanandoa wanapitia? Kulingana na experience yako, ujuaji yako, experience from other people, ni challenge gani kubwa wanandoa hupitia?
Tuseme kama hakuna pesa,
Ehe.
mwanamke ataanza kupata wanaume wa pesa akipewa. Tuseme like mwanaume akipata pesa, anasahau familia mwanzo. Akishazitumia nje na wanadada wengine, zikishamwisha ndio saa anarudi kwa nyumba.
Yeah.
Na hiyo kitu inaumiza roho. Like tu udanganyifu wa ndoa ndio inakuanga challenge kubwa.
Okay. Okay. So tuseme ni udanganyifu alafu na kisha na pesa. Yaani ile issue kuhusu pesa.
Eh.
Okay, sawa. Tukimalizia show, wewe unatafuta mtu?
Yeah.
So okay, sasa maybe ukiangalia kamera ungeambia mtu okay.
Nina mtu.
Oh, una mtu? Oh, utafuti mtu?
Ataniona.
Si umesema unatafuta?
Maybe tu saa ni msalimu.
Oh, okay, una mtu anaitwa nani?
Nina mtu anampenda. Anaitwa Anton.
Anton.
Yes,
Anton ni anakaa mbali na wewe?
tuko tu huku hivi Nairobi,
Anton who?
Ehe.
but iko job na hadi pia siishi kwake, that's all.
Okay, Anton, ungeambia nini Anton?
Hajui ni Anton mgani.
Ah, ngoja.
Si Anthony mwenyewe atajijua.
Ngoja, Anthony mgani huyo?
Anaitwa tu Anton Wamboi, vile nami pia nakuwa Wamboi Anton.
Ehe. Okay, mwambie kitu basi. Akipata hii video please Anton, ukipata hii video ujue Wamboi.
Wamboi anakupenda.
Nampenda sana.
Okay, mwambie sasa.
Hello Anton.
Acha mimi nitoke.
Ni Wamboi Anton. Ukishaniona hivyo, nakupenda sana. Na wewe tu ndio wangu. Sita change mind.